Amen. Nisaidie pia kukaribisha mgeni ama jirani yako. Kama ni mgeni mwambie maintain. Amen. Amen. Yeah, tunaweza fungua Biblia zetu kwa kitabu cha Acts chapter 8 verse 14 to 21. Brother Nyayo utanisomea hapo. Acts 8 14 to 21.
Amen. Tunasoma Matendo ya Mitume sura yake ni ya 8 kuanzia mstari wa 14 na tunaenda kubarikiwa. Nitasoma. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakapelekea Petro na Yohana. 15 Ambao waliposhuka wakamwombea wampokee wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. 16 Kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. 17 Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. 18 Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wamepokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mkono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, 19 Nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakaye mweka mkono wangu apokee Roho Mtakatifu. 20 Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. 21 Huku una fungu wala una sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Amen. Nitasoma kwa Kizungu from verse 14. Inasema, "And now when the apostles which were at Jerusalem heard that Samaria had received the word of God, they sent unto them Peter and John, who when they were came down prayed for them that they might receive the Holy Ghost. For as yet he was fallen upon none of them. Only they were baptized in the name of the Lord Jesus. Then laid their hands on them, and they received the Holy Ghost. And when Simon saw that through laying on of the apostles' hands the Holy Ghost was given, he offered them money, say, 'Give also this power, that whomsoever I lay hands, he may receive the Holy Ghost.' But Peter said unto him, 'Thy money perish with thee, Thy money perish with thee, because thou hast thought that the gift of God may be purchased with money. Thou hast neither part nor lot in this matter, for thy heart is not right in the sight of God. Amen. Amen. Wenye wajaketi sasa nimewarelease mketi. Amen. Amen. Leo mtabarikiwa. Hautatoka kwa ile mlango vile ulikuja. Amen. So leo ujumbe yangu ni another gospel which is not another. Ni repeat. Another gospel which is not another. Leo tunataka tujue Yesu wa kweli na huyo mwingine mwenye si wa kweli. Si kila mtu anataka kujua? Yeah? Si umechoka na kasumba? Sasa tutatoa. Praise the name of the living God. And before niitoe, nitalay a foundation. Kuna the difference between Christianity and religion. Kuna tofauti ya dini na Ukristo. Na kama uko kwa dini, ole wako. Leo utatransfer ukuje kwa Ukristo. Because you can be in the church na uko kwa dini. So, acha ni explain what is Christianity and what is religion. Then tutasema vile tunasemanga, tuendanishe pamoja, tukimaliza tumalize pamoja. Si ndio? All scriptures are profitable for doctrine. Scripture are for doctrine. Praise the name of the living God. So, what is Christianity? Uliulizwa labda unasemanga mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, but what is Christianity? Christianity is built on the revelation of God in Christ. Until you arrive at a point that you have that revelation of Christ, you are still in religion. Praise the name of the living God. So, Christianity is built on the revelation of God in Christ. Ukristo ni ufunuo wa Yesu Kristo, ni ufunuo wa Mungu kwa Yesu Kristo. Na kama hauna hiyo ufunuo, basi uko kwa dini. Praise the name of the living God. So, umeelewa Ukristo ni nini? Christianity is the Father coming to the Son. Is the love of Father expressed, is the expressed love of the Father. But what is religion? Religion is man's effort to please God. You are doing effort to please God. That is religion. Hiyo ndio dini. You are struggling to please God. Struggling every morning. Kila time unakuja ushirika, you are struggling to please God. And there is no way you can please God. Only Jesus Christ please God. So when you have Jesus Christ in your heart, you have pleased the Father. Praise the name of the living God.
Amen.
But religion is based on your effort. That's why Jesus gave an example, the publican and the Pharisees, when they went to pray in the temple. The Pharisee represented his work. He said that I pay tithe. He said that I fast twice per week. That means that I'm going to fast 104 days per year. Ali represent his work to God. But the tax collector offered a sin sacrifice that was pointing to Christ. Praise the name of the living God.
The Pharisees alisema ile mambo huwa anafanya ndio Mungu afurahishwe na kazi yake, lakini Mungu afurahishwi na kazi yetu, huwa anafurahishwa na Yesu. Ukiwa na Yesu umefurahisha Mungu. Praise the name of the living God. So the tax collector went to the corner and said that I am a sinner, a qualified sinner saved by grace. Praise the name of the living God. But Pharisees aliexpress kwa sababu alikuwa kwa dini. But the love of God saved the tax collector. Praise the name of the living God. Huyo tax collector hakukuwa kwa dini, hakusema huwa na offer tithe kwa church. Hakusema huwa anafunga. Ali acknowledge the love and the grace of God because the mercies of God are new every morning.
Amen.
Vile leo umeamka umepata a new mercy of God. Ingekuwa ni kazi yako haungeamka. Sasa ndio maana nakupatia hii ujue tofauti ya dini na Ukristo. Ukristo ni upendo wa Mungu. Ukristo ni neema ya Mungu. Ukristo ni kukua kwa Yesu. Lakini dini, you must submit your work to God for you to please God. And the Bible says that our righteousness is as filthy rank. Yani ni bure. But the righteousness that we have to acknowledge as Christian is the righteousness of Christ that is in us in Christ Jesus. Praise the name of the living God. Hapo tumeelewana. Umejua Ukristo leo ni nini na umejua leo dini ni nini. Nani wameshift? That mmeshift. Sawa sawa, hiyo ni mzuri. So acha niendelee pia kuwaambia. So nimesema that mortal men cannot score point with God. Your effort cannot please God. But God came from the throne and took up flesh so that his righteousness may be transferred to you, that you may please God. There is nothing you can give God to match his love. So your effort cannot please God. But there is a man who pleased God on your behalf. Praise the name of the living God. Bidii yako hii baada ya kupanda mbegu ndio leo tuna deal nayo. Hata upande mbegu gani huwezi kushinda ile ya Yesu. So if your mbegu does not match with the mbegu yenye Yesu alipanda, it is filthy rank. Praise the name of the living God. Amen. Another gospel which is another gospel which is not another. So tuendelee. Nimesema you don't need to meet human standard to be accepted by God. All we need is faith in Christ Jesus. Ungekuwa hapa haungetimiza sheria. Sheria ilikuwa kali sana. The law ilikuwa, yani wanasemanga sheria ni msumeno, but kuna the Bible tells me that in the book of John chapter 1 verse 14, the word became flesh. Isoti hiyo sheria ndio hiyo sheria isikuulize. Praise the name of the living God. So Jesus came to fulfill the law so that the law cannot question you. Praise the name of the living God. So there is no way by yourself you can please God. You can please God. Hiyo hewa unapumua saa hii, vile unatembea saa hii, you can't pay. But the love of the Father has made you shine, and the light shineth in darkness, and darkness comprehend it not. May that light shine on you.
Amen.
Jesus' name.
Amen.
Praise the name of the living God. Tumeelewana? Tuna shift ama tuko hapo tu?
Tuko sawa, tuko sawa.
Oh, tunasonga. Lazima tutoke kwa dini. Pia mimi nilikuwa kwa dini. Siwaambii hivyo kama mimi ni perfect. No.
Pia mimi nimefanya hizo sarakasi. Nimedanganywa na madiviners. Nao madiviners hawatatudanganya tena. Because we have the word of God. We have the revelation of Christ. The revelation of Christ has been availed in this church. So, hakuna ignorance. Ignorance was a disease. Ugonjwa. Mahali the teachers of the law wanakutana na wewe, wanakuambia fanya kitu fulani na usiquestion. Usiquestion, usiulize roho, utamkwaza. Utakwaza roho. Wanakuambia usiulize roho, utamkwaza, na this spirit is all knowing. Ebu fikiria hapo kidogo tukiendelea. Usikwaze na usiulize maswali. So umekuwa ukifanya vitu in fear. But the Bible tells me that we have not been given the spirit of fear, but of sonship, whereby we cry, Abba Father. You are not a servant in the house, you are a son. Huh? Baba akitoka kwa nyumba, huwa anaachia the son authority. The authority which was given by Jesus, he was given the authority in heaven, on earth, and under the earth. He gave it to you. Praise the name of the living God. Sasa hiyo ndio Ukristo. But dini, you work for that authority. Ni lazima ufanye kitu ndio gain. Lakini Ukristo ni Yesu alifanya, ukimwamini umepata hiyo righteousness in Christ Jesus. Praise the name of the living God. Say, I'm shifting today. In the name of Jesus. I'm shifting from religion to Christianity. Say, a false prophet will not have place in my life. Si hata nyinyi mmechoka na hawa watu. Sahi hatutaki kudanganywa. We are new creation. A creation that the planet haijai experience. Yeah. Pastor says that we are not afraid of the year. The year is afraid of us. Because we are new creation. So we want to see, or we want to know our identity in Christ. We want to nullify this another gospel, which is not another. They are false Christ, na nitakuonyesha. Some Matthew chapter 24 verse 24. I want to prove to you. Matthew 24:24. Brother Nyayo utanisomea kwa Kiswahili. Matthew 24:24.
Matthew
24, 24.
24:24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Tasoma kwa Kizungu. For they shall arise false Christ and false prophets and shew great signs and wonders, insomuch that if it were possible, they shall deceive the very elect. Umeona kuna false Christ. Huh? They shall arise false Christ. Let me tell you, na nitakushock tu kidogo. Prophecy, healing, miracle can be done without the Holy Spirit. You can be healed without the Holy Spirit, but that healing is temporal.
We were told in Genesis that everything was created to produce after his kind. So there is no way God anakupatia a temporal healing. Akikupatia healing, anakupatia eternal healing. So nimekuambia that miracles can be done without the Holy Spirit. Si waganga huponya, lakini utatofautishaje huyu ni mtu wa Mungu na huyu si mtu wa Mungu? Mpeleke kwa it is written. It was written so that it cannot be changed. Number 2, wacha nikushow tena that scriptures are more authoritative than the physical appearance of Jesus. They are more authoritative. Vile Yesu alifufuka, hakupatiana encounters, hakusema nikiwa kwa Hades aliona nini, hakupatiana experience. He said that it is written, beginning at Moses. Beginning at, when I say Moses, see Moses the person. Moses inamaanisha the 5 books, the law. Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, Numbers. So Jesus himself angejisubject to the scripture ndio muamini. Saa hii ukiota na Yesu ukuje uniambie asubuhi siwezi kuamini, but ukinifungulia kwa maandiko I will believe you. It is the scripture that stabilizes the faith in Christ Jesus. Praise the name of the living God. So Jesus beginning at Moses, he expounded their mind. Wakaanza kuona Yesu. The disciples wakaanza kuona Yesu. Wakaanza kuona huyu ndio Yesu manabii walim prophesy about. Wakaona the prophecy of suffering and the glory to follow. Praise the name of the living God. But ukikuja uniambie that ulitokewa na Yesu, we discern the prophecy with the scripture. Praise the name of the living God. Tumeanza kuelewa? Tumeambiwa that kama ni possible, wange deceive even the very elect. You can be a Christian, but unaweza kuwa ume follow another gospel. Praise the name of the living God. So how can you distinguish the false Christ and the true Christ? So tuingie hapo kwa hiyo story penye tulisoma Acts chapter 14 verse Acts chapter 8 verse 14. Tuende tu pole pole nikieleza, Mungu atawabariki. Tumefika hapo. So before niendelee, tumesema today tuna preach another gospel which is not another. Umeona kuna false Christ. So the false Christ ndio the source of false prophet. Even false prophet wako na their Christ. So mtu akikwambia in the name of Jesus, unafaa kuangalia which Jesus. Praise the name of the living God. So kulikuwa na huyu mtu anaitwa Simon the Sorcerer. Huyu mtu alikuwa anafanya miujiza, wadogo kwa wakubwa walikuwa wanamjua. Alikuwa anafanya miujiza, watu walikuwa wanamjua, wanasema this is the true man of God. Simon the Sorcerer alikuwa anaponya in Samaria. But when Philip alikuja akawapreachia about the Holy Ghost, ndio akasend the apostles wakuje wawekele mikono Something in happen na ndo nataka kukuambia leo hii. Praise the name of the living God. So 15, for, yeah, 15, who when they came down prayed for them that they may receive the Holy Ghost. So vile lilikuambia prophecy healing zinaweza fanyika without the Holy Ghost, ndio hapo nataka kukupatia a distinction. Praise the name of the living God. So huyu Simon the Sorcerer vile aliona the apostles wamefika with the true power of God, and you cannot, yani huwezi jua another gospel which is not another kama una true gospel. So you have the privileged mountain to identify another gospel which is not another gospel, because you have the true gospel, the gospel that tunapatiwa na tunatoa Yesu from Genesis to Malachi, from Matthew to Revelation. Praise the name of the living God. Unaweza jua huyu ni Christ mgani na unaweza jua huyu ni Christ mgani. Si ati tu alikuombea ukapona na unasema huyu ni mtu wa Mungu. Unafaa kusubmit that prophecy ama healing to the scrutiny of scripture. Praise the name of the living God. So huyu Simon vile the Peter, tusome tu wote. For 16, for as yet he was fallen upon on them, only they were baptized in the name of the Lord Jesus. Then laid their hands on them, and they received the Holy Ghost. And when Simon saw that through laying of the Holy Ghost hands, the Holy Ghost was given, he offered them money. Umeona ukora penye iko? He offered? Vile mitume walifika kwa huyo mji inaitwa Samaria na wakaanza kuwekelea watu mikono. Ukienda nyumbani utasoma Acts chapter 8 yote, you will see hiyo story yote. So vile mitume walikuja wakaekelea watu mikono, huyu Simon the Sorcerer akatoa pesa atake kujiconnect, si ndio? Atake kujiconnect, jiconnect na madhabahu, eh? Eh? Sawa. Akataka kupanda mbegu, To wipe his suffering, si ndio? To receive the power with money. Lakini tuendelee tuone vile alijibiwa. Akasema, saying, give me also this power. Huyu mchawi mwenye alikuwa na perform miracles anataka kubuy the power of the Holy Ghost which cannot be the nini, cannot be purchased. Purchased in the Greek inamaanisha yani to exchange something. Tunaelewana? So vile aliona apostles wakiwekelea mikono na wana receive, wana manifest the power of God, huyu Simon the Sorcerer akakuja na gunia ya pesa akitaka kubuy the power of the Holy Ghost, of which the power of the Holy Ghost cannot be purchased with money. Jesus told the mwanamke, the Samaritan woman, that if you knew the gift of God, if you knew the gift of God, you cannot purchase the gift of God. You are here today because of the gift of God. Praise the name of the living God.
Amen.
Uko hapa kwa sababu ya the gift of God. But this man called Simon the Sorcerer alikuwa anataka kubuy that gift of God which cannot be purchased. The gift of God is given freely. Praise the name of the living God. Inapatianwa bure. That's why inaitwa gift. Brother Samuel kwa last year alitupatia a difference between a reward. Reward unapata ukishafanya kazi, si ndio?
Ni bidii yako, lakini the gift of God sio bidii yako. Mwenye alifanya hiyo bidii ni Yesu, ndio akakuja akakupatia kama gift.
Amen. Amen.
Praise the name of the living God. So yeye ndo aliweka hiyo bidii Yesu. Yeye ndo alitimiza sheria zote za Musa kwa sababu mimi singeweza kutimiza. By the una slide, ukiwekewa sheria za Musa hapa hata moja utatimiza. Tunaishi tu kwa neema na kwa rehema zake. So when Jesus alikam kutimiza hizo sheria, si nasemanga do not kill, si ndio? But kuna watu walikill without knowing. Hata wewe ungeweza kutimiza hizo sheria, but Jesus, because akona that power ya kutimiza hiyo sheria, alikuja akakutimizia, ndio akakupatia kama gift, not a reward. Kama reward ingekuwa ni wewe unazitimiza. Si kuna kijana alikuja kwa Yesu akamwambia, mimi nimetimiza sheria za Musa zote. Lakini Yesu alimwambiaje? Basi uza mali yako yote unifuate. It is the gift of God. It is not the reward of God. That's why nimekuambia there is nothing you can give God to match his love. So when you have the revelation of Christ, you will not give out of fear, but you will give out of generosity.
Amen.
You will give liberally. The character of your father will possess your heart. You don't give to become. You give because you are rich in Christ Jesus.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Guza jirani hivi mwambie amka.
Amka. Amka wewe.
Tunaelewana? Nawapelekaje? Kama nawapeleka mbio, kuna breki. Oh. Sasa tunaelewa sasa. Tunatoka kwa dini leo katika jina la Yesu Kristo. So huyu mkora anaitwa Simon the Sorcerer akakuja na gunia kwa the apostles to buy the power of God. Who can afford the power of the Holy Ghost kwa hii building? Hakuna. Na sio pastor peke yake ako na Holy Ghost. Sisi wote hapa tuko na Roho Mtakatifu. We are sealed with the seal of the promise. Huh? You can prophesy. Unaweza kuwa na the word of knowledge. Unaweza kuwa na the gift of nini? Ni 1 Corinthians chapter 12 inasema hizi gift hazikupatiwa kwa maapostles peke yake, pia sisi tunaweza zi experience. Praise the name of the living God. So miracle ni exclusive to Christians. In fact, vile pastor huwa anatucoach the word, unafaa ukifika pale mgonjwa sasa ameletwa hapo, ni COVID team inamponya because ame understand the scriptures. Huh? Unafika kwa ofisi unasema I prophesy because you have the word. There is no prophecy that is superior to the word of God. That's why even if you have the prophecy of God or any prophecy from the man of God, it must be subjected to the plethora of scripture. Praise the name of the living God. Kulikuwa na huyu mtu mwenye alikuwa anaitwa ni Hezekia.
Amen.
Si ali receive the prophecy from the man of God, a major prophet Isaiah. Anakuja na mwambia kesho utadedi.
Ai. Aje.
Vijana tunasema kesho utanyuria.
Kesho unaishia.
Kesho unabaki. So huyu the major prophet Isaiah anakuja anatoa unabii kwa Hezekiah, anamwambia tomorrow you will die.
Kesho unasonga.
But acha nikuambie vile nini? Nikuambie sasa how the word of God is authoritative.
Aliambia Isaya, "I will go to the headquarters. I will go to the..." Akaenda kwa word, akasema, "Your word says that you are the God of the living." One scripture cancelled the prophecy. And Hezekiah, huh?
Amen. Amen. Amen.
Only one.
Amen.
Praise the name of the living God. One scripture cancelled the prophecy.
One. Amen.
Ikaiweka chini. Kwa sababu Hezekiah aliyemwambia, "You are the Lord of the living. Kumbuka kitu, yani kumbuka how I have dedicated myself to the ministry. Na unataka kunichukua." So, because God hawezi betray his word. Huh? The Bible says that neno lake liko juu hata kuliko majina yake yote. Akamwambia that you are the Lord of the living. Ali recognize his character. He gives life. He did not come to kill. He came to give life to men. Praise the name of the living God.
Amen. Amen.
So hiyo scripture moja ika cancel the prophecy. Unajua unaweza patiwa a negative prophecy. Naambiwa ndugu, ndugu, ukikosa kujiconnect, naona roho ya kifo. Naona roho ya kifo. Unaona? Naona kansa imeanza kujichubua. Viini vya kansa. Mpendwa, jiconnect. Mpendwa, jiconnect na madhabahu.
Jiconnect.
Na nikienda mlimani. Eh? Nikienda wapi? Nitaongelesha Mungu. Nani alikuambia? Pia we, you are the first prophet of your life. Go on your knees.
Amen. Amen.
Praise the name of the living God.
Amen. Amen.
You are the first prophet of your life.
Amen.
In New Testament, the pastor is the coach. Coach aingiangi kwa field. That's why nilikuambia mgonjwa akifika nafaa kuponywa pale. Akuje apatie pastor mshirika wako alilipo. We, na huku kuna power. Hiyo power ita manifest.
Amen. Amen.
Praise the name of the living God. So you are the first prophet of your life, because in the book of Acts chapter 2, ukisoma yote pale chini inasema daughters and sons will prophesy.
Amen.
So unaona unaweza prophesy because ile prophecy kubwa ni the word of God. Na hiyo ndio pasia na kupeanga kila Friday, Sunday.
Yeah.
So shukuri Mungu.
Amen. Amen.
Yeah?
Amen.
You are the first prophet of your life. Shut your door. Yeah? Wear your priesthood regalia, because we are royal priesthood. Piga magoti. Yeah? Insist mpaka it happen. We don't give up until we get the result.
Take it.
Yeah. Speak to your situation.
Amen.
Yeah. Iambie you must change.
Amen.
You must change.
Mm.
I am a new creation.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
So you are prophesying with the word. Hizo prophecy zingine hazina word.
Mm.
Mganga hata kupatia the word of God. Anaiogopa.
Hallelujah.
Atakwambia mwenzangu, shika hii kitambaa. Shika hii kitambaa. Enda ufanye hivi kwa biashara yako. Si ndio? Eh? Yaani Christians tumekuwa na burden. Tukisafiri tunasafiri tukiwa hivi. Eh? Tukisafiri anointing kila mahali. Hiyo leo tunaiangusha.
Amen.
Eh? Yaani hauyuko free.
Amen.
Eh? Ndoto tu kidogo umeruka juu. Anointing iko wapi? Anointing. Power, power. The power is the word of God.
Amen.
Any bad dreams ikikutokea, simama pale, iweke pale.
Amen.
Iambie, how dare are you?
Hey, how dare.
I am a new creature.
Amina.
I have not been given the spirit of fear.
Yeah, but of sonship.
I have the spirit of sonship.
Amen.
And because ni mwangaza huwa inakimbiza giza ama ni giza inakimbiza mwangaza.
Mwangaza na kimbiza giza.
Sasa kama uko na mwangaza in your heart, rudi ulale pia au uwakimbize.
Yeah. Amen. Amen. Hallelujah.
Rudi ulale uwakimbize.
Uwakimbize. Eh.
Si wewe unafaa kukimbizwa.
Mbio mbaya.
Unawakimbiza. Ati nimeota nikikimbizwa. Unaamka saa 9, pastor kwa mboe. Moja. Yeah? Hapana. Deal na hiyo ndoto. We kwa pastor unakujanga unasema niko na ushuhuda. Zilinitembelea lakini pia mimi nikasimama. Because ni neno la Mungu litasimama.
Amen.
He dwells in you. Yeah? So unaona that the gospel of Christ ina supply faith. Kwa sababu a false prophet akikupatia unabii atakutia woga, so unaendanga sacrifice na fear, na fear. You offer sacrifice mwaka mwaka, kila mwaka unaambiwa this is your year of restoration, this is your year of jubilee. Naona divine favor, naona abundance. Yeah? Na hizo vitu zijaitimia.
Amen.
Every year.
Hallelujah. Hallelujah.
Acha nikunywe maji kidogo.
Kunywa, kunywa. Hallelujah. Ongeza ingine.
Hiyo unabii itimii. Una imagine unatembea na kitambaa hivi mzigo. But since nilijoin shule ya Friday na shule ya Sunday, siku hizi sioti hizo ndoto mbaya. Because hazina place kwangu. Na hata zikikuja najuanga hazina effect. Because I have not been given the spirit of fear. Naziangalianga hivi naziambia it is written. It was written so that it cannot be changed. What God says about you is more important. Na God huwa haongei vitu zake. Prophecy yoyote ya man of God, a true man of God, utaipata tu hapa kwa Bible. This year, kama labda uko nini, ulikuwa very sensitive to the preaching ya first year. Pastor alisemaje? It will be the year of grace upon grace. Now I'm preaching grace.
Amen.
Akasema, we have to acknowledge every good thing that is in us in Christ Jesus.
Amen.
Sasa ni vitu gani nitapewa nijiconnect na ziko ndani yangu? I have to acknowledge what I have in Christ. Yeah? You have to acknowledge. Ni First Philemon, that the communication of your faith may become effectual. Every good thing, the moment you receive Jesus Christ, you receive everything that pertains to life.
Amen.
So all good things. Yesu haezi kuja akufe kwa msalaba na akuache uhangaike. Akuache na kitambaa, akuache na hizo vitu zililisumbua wapendwa.
Amen. Na kukunywa mafuta,
Chumvi.
vifagio.
Ukienda to the village, niangalilie hanga mtumishi wa Mungu.
Anga iko aje? Hii gari inaweza niangusha. The moment, because you are a child of God, ukiingia kwa gari kama ilikuwa inafanya accident, inatulia.
Amen.
Because you are the children of God. You carry the true power of God. Praise the name of the living God.
Amen.
Si pia nyinyi mmechoka na si mmechoka? So that is what we call another gospel which is not another.
Amen.
The gospel ya kujifanyia kazi. The gospel yenye haina liberty. Nikwambie 10,000, 20,000 ukijiconnect na madhabahu inawezaje cancel kifo? Yani hiyo ni to abuse the false prophet huwa wana render the works of Christ useless. Yani damu ya dhamana ya Yesu Kristo ilikuja ikamwagika, alafu mtu mwingine from nowhere anakuambia ukuje ujiconnect to cancel kifo. Na don't get me wrong, sijasema giving ni mbaya, but we don't give with the mentality tukiwa na fear. Tuna give to appreciate God. That's why nimekuambia your heart inafaa kukuwa built on the revelation of Christ. Ukiwa na the revelation of Christ, money will lose value. There is nothing you can't give to the kingdom. Ukiwa na the revelation of Christ, unaweza tu toka hapa hata unasema what I have hapo kwa madhabahu, kwa sababu uko na revelation of Christ, money may lose value to you. You don't give to become. You are a royal priesthood. Praise the name of the living God. Ni ende deep ama? Can I go deeper?
Tuendelee. Tuendelee.
Hebu shika hivi mwenzako mwambie sijaanza.
Hajaanza, hajaanza.
So, I'm revealing your identity in Christ. Usisemange just that ati I am the son. Si ndio? A son akiachwa kwa nyumba ambiwangi hii speaker imeharibika. Ikiharibika anatengeneza. Angojangi akuje ambie fanya hivi. Anafanya tu. So when you have the revelation of Christ, hakuna mtu atakuambia. Hakuna mtu atakuambia ati sio lazima ufast juu pastor ametangaza fasting. You fast. Si ndio? Am I making sense? Si ndio? Because you are a son. Sio lazima pastor tuambie tuombe. We are sons. Tunaomba. Unaenda tu kwa business yako, speak your tongues. Project anything that does not look like Christ in your business.
Amen.
Zoom it with cloven tongues.
Amen. Hallelujah. Hey.
Huh?
Amen. Amen. Amen.
Zoom it with tongues. Stand here. Iambie hiyo yako moja, ribababa. Iambie hiyo.
Kakaka.
Sema kaka kaka. Hiyo the more you say kaka kaka, siku moja zitaflow bila kuambiwa.
Kabisa. Cloven tongues.
Si ndio?
Hallelujah.
Zoom it. Iweke. Huwezi kuwa na hiyo power yote na uitumii. Yaani iko tu kwako tu. Uko tu. Yaani unapatana hivi na mabeshte, unaogopa kuambia mimi ni wa Yesu. Si ndio? Hiyo roho nimeikemea katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe.
Unawaambia mimi ni wa Yesu because the prayers imekupatia confidence.
Amen.
Unawaambia I am a new creature. The spirit that I have, the world haina. You zoom it with cloven tongues.
Praise the name of the living God.
Amen.
Si ndio? Usijipe stress. Si ndio? Yeah. Haya, tuendelee.
Tuendelee.
Nilifika 19, huyu mjamaa akitaka kuleta pesa anunue the power of the Holy Ghost. You can imagine the power that was bought with price in the cross. Mtu mwingine anakuja analeta pesa. Sio pesa yako inakuponya, ni Mungu anakuponya.
Amen.
Ukisoma the character of God in James 1, and nilikuambia jana nikiwa hapa tukiwa exercise, nikaambia watu that hakuna mtu mwenye ako na faith yake, na our God huwakupatii kwa sababu we ni mzuri, umefanya vitu mzuri. He gives liberally. Huyu Mungu, hii jua inawaka sahii inawakadi kwa mchawi. Hiyo uzuri yake ndo inafanyanga ule mchawi abadilike. Lakini angekuwa ni baba wa kupunish, waizi wangebadilika wakuje kwa Yesu. Lakini ile mvua anaiallow iende hadi kwa wenye dhambi. Neema zake ndo ziutuvuruta. Huh? Behold the Lamb of God who takes away the sins of the world.
Amen.
Hakukuja kurecord sins, he came to take away. Unaelewa hiyo statement? To take away. Kutake away ni kuiondoa. That hakuna Yesu mwenye vile Yesu alikuja hakuna mtu alipata mzuri. Yani imagine even the Pharisees, watu walikuwa wanavaa the priesthood regalia, watu walikuwa na ma PhD za Bible school, wanatembea kwa street kama hao ndio wenye nchi. Yeah? But Yesu hakuwa watambua kwa sababu neema ya Yesu, neema ya Yesu, you can't pay it. Tuendelee tusiendelee?
Tuendelee.
Sawa. Haya, sikia vile aliambiwa, saying, give me also this power that on whosoever I lay hands he may receive the Holy Ghost. So alikuwa anataka kununua hiyo power, huyu Simon the sorcerer. Alikuwa anataka kununua the power of the Holy Ghost, ndio akiekelea watu mkono pia wanapata hiyo power, si ndio? Tuendelee. But Peter said unto him, sikia the true apostle of God vile alimjibu. Sikia ama angalia, niko verse 20. But Peter said unto him, thy money perish with thee. Alikataa, because there is no way you can purchase the power of God. Alikataa. Akasema, because thou hast thought that the gift of God may be purchased with money. The gift of the Holy Ghost. Some of us hapa tuko na the gift of prophecy, tuko na the gift of the word of knowledge.
Amen.
Bonea, uko na the gift of uimbaji. Ulilipishwa?
Boni ulilipa?
Bonea ameniambia kulipa. So Bonea akikuja kuimba hapa, anaimba, ana appreciate mwenye alimpe ile gift. Akuji kulipa.
Amen. Amen.
Akisimama hapa anakuja ku appreciate his maker. Praise the name of the living God. Mhubiri akisimama hapa aliacha kazi zake mingi akuje akuhubirie. You can't pay him. Huwezi. Hauwezi mlipa. Asimame hapa like a lecturer on Sunday, akuteach the word of God that Bible school inalipa. You can't. So ni kwa neema.
Nani amepata neema hapo? On Friday the man of God akuje akufeed, akuonyeshe how to prophesy, akuonyeshe how to pray. It is the grace of God.
Amen.
I want you to acknowledge that grace. Aliacha kazi zake nyingi, aliacha biashara zake nyingi. Boni aliacha, yani alitoka all away from Congo to Kenya akuje akuchangamshe, akuambie ye ye ye. Yeah?
Hey. Hey.
Huh? Ni kwa neema. Umeona ni kwa neema. Yaani huyu ni mtu aliacha his family akasema I will serve God. The souls must be saved.
Amen.
Because hizo ndo the kingdom of God. The kingdom of God sio buildings. The kingdom of God sio magari. The kingdom of God sio pesa. The kingdom of God is souls. That's why vile Jesus alimalizana na disciples aliwaambia, go and preach to the world. Preach the message of forgiveness. Ndio wa repent to their sins. Umeona uko na neema mingi sana, si ndio? So that's why David alisema, bless the Lord my soul and forget not all his benefit. Sometime we mama tunashindwa ku acknowledge the benefits of God. Na David in the same Psalms, Psalms 116, aliuliza, what shall I render? Ninaweza mpatia nini Mungu? What shall I render unto Jehovah? Alisema, I will offer a sacrifice of thanksgiving. Ata offer the sacrifice of thanksgiving. Nataka kukuonyesha in this kingdom, ukiwa na a true gospel of Christ, utarespond aje? Utarespond aje to prayers, to fasting? Hapo ndo niko. Ama utarespond aje to the kingdom of God? You appreciate. You appreciate, you don't mobilize. Ama you don't manipulate. Useme, mimi nimejiconnect na madhabahu. Pana. You give because umereceive. Nimekuambia that all benefits ziko ndani yako. So when you are responding ni kwa sababu ume acknowledge the gift of God yenye alikupatia. Si ndio?
Amen.
Si I'm preaching now. Sikujua hata naweza hubiri. Serious.
Lakini ndio huyu wewe.
Sikujua. Mimi nilijua tu mimi ni simple boy. Yeah? Casual. Yaani mimi nilijua tu mimi niko hivi hivi.
Wewe ni preacher.
But vile niliambiwa enda ukapreach, sikusema hapana. Ni lazima ni appreciate God.
Amen.
Kwa sababu najua what I'm saying itachanua mtu. What I'm saying itafanya mtu akitoka kwa ile mlango a change. Aseme kumbe kuna kuanga na false Christ. Na huyo true Christ ako wapi? Aanze kutafuta, a join Bible school. Ako identified. Aanze kutafuta, atu join Friday. Aseme nitaka hapo nisikize pia mimi nipate kutoka kwa Mungu. Aya. Time yangu bado. Mmeniongezea? Mmenipatia bonus. Sawa sawa. Saa nataka kudeal na kitu Kwa another gospel which is not another, kitu inaitwa foundations. Imagine a Christian ako na foundation. Si umekuwa ukisikia habari za the foundation of your home. Kila siku, yani kila February ama kila March, mtu kwenyu anakufa. Anakuambia uko na misingi ya kishetani. Let me tell you, a Christian cannot be possessed.
Amen.
Utapagawaje na uko na Roho Mtakatifu? Satan and God cannot coexist. If you are possessed, you are not saved. Si vile Yesu alikemea mapepo, zilienda na zikasema zitarudi, lakini zikirudi zipate uko occupied na the Holy Spirit, haziingii. Ukiona umekuwa possessed, it is not possession of demons, ni your ignorance. We were told that if we refuse to embrace knowledge, ignorance will undress us in public. Yeah?
Rudia tena.
If you refuse to embrace knowledge, ignorance will undress you in public.
Hallelujah.
Ukikataa the knowledge of Christ, kasumba itakuchenga, ikuchenga hii Nairobi.
Itakuanika.
Itakuchenga.
Itakuanika.
DJ amekwambia.
Hallelujah.
Praise Jesus. Na ndio maana nataka kukuja nikuambie hiyo knowledge ya Christ iko aje. Ukiona the knowledge of Christ, utasema this is the spirit of God, this is another spirit. Utajua this is the man of God with true power of God. Utajua this is fake prophet. Hiyo ndio nataka leo ukitoka kwa ile mlango ujue ku identify. You can distinguish. Haya, tuendelee, hapa ni kumoto.
Aongeze wengine.
Yeah. Basi Mungu ambariki.
Amen.
Hiyo neema sio mchezo. Yeah? So ndo nimekuambia foundation. Foundation, tufungue 1 Corinthians chapter 3 verse 10. Tuone vile Jesus anasema about the foundation. 1 Corinthians chapter 3 verse 10. Nyanya tutusomea kwa Kiswahili na nitasoma kwa Kizungu 10 and 11. Ukiwa na Biblia yako tu fungua
1 Corinthians
3:10.
3:10 nasema hivi: kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Haya, nitasoma kwa Kizungu. According to the grace of God which is given unto me as a wise master builder, I have laid the foundation, and another buildeth thereon. But let every man take heed how he build thereupon. For other foundation can no man lay other than that is laid, which is Jesus Christ. That's why nilikuwa nakwambia, nikikwambia about msingi kwa Kiswahili, foundation, another gospel itakwambia kuna misingi unafaa kubomoa. Lakini that's why nilikuambia the scripture are more authoritative. Scripture ni authority. Hapa tumeambiwa hakuna mtu mwenye anaweza weka msingi kama si ile Yesu aliweka. So when you receive Christ, you are on a sure foundation. Ambie huyo false prophet, mweke 1 meter, keep distance. Mwambie it is written, I am on a sure foundation. My foundation is Jesus Christ. So don't tell me about another foundation. I am, yani mwambie uko kwa solid rock, a sure foundation. So mtu yoyote asikuambie uko na msingi na uko kwa Yesu. Kama uko na misingi za generations, basi yuko kwa Yesu, kwa sababu kwa Yesu hakuna generational curse. That's why kuna father and son, hakuna grandchildren. Niambie, nipatie tu scriptures ndaamini kama kuna grandchildren. So nikikwambia hiyo foundation ilikuwa broken when you received Christ, that manguvu za kwenyu hazina uwezo juu yako, ama misingi za kwenyu hazina uwezo juu yako, kwa sababu uko kwa msingi thabiti. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na mix. Sawa. Hapo tumeelewa. Nataka tu kuigusia. Next time ndaifanye ieleweke vizuri. So mtu akikwambia you have to break foundations, unafaa kubomoa ndio ujenge, mwambie nimejengwa kwa sure foundation.
Amen.
I am a child of God. What is born of God is born of incorruptible seed.
Amen.
Huh?
Hallelujah.
What is born of God cannot be moved. Huh? Msingi wa Yesu, neno la Yesu likiwa ndani yako, mbingu na nchi zitapita, lakini neno litasimama. So hali ngumu zitakukujia maishani, but as long as you are on the foundation of Christ, hawezi tingizika.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Aya. Aya, niko kwa ingine, niko kwa kasumba ingine, another gospel which is not another. Altar versus altar.
Rudia tena.
Altar versus altar. Umesikia kitu kama hiyo? Madhabahu na madhabahu. Acha tuone hizo madhabahu ni nini leo. Juu leo nataka kieleweke, si ndio? But mtu akikwambia madhabahu, please mwambie what is the definition of altar. This is not an altar. This is a pulpit. The reason nasimama hapa, nasimama ndo nikuone vizuri. Lakini nikisimama hapa, utterance haijaisha. Bado nakupreachia tu. Saa umeanza kufunguka. So this is a pulpit. The reason for this ndio pastor aone watu vizuri. But hakuna important place in this building than the other. So tukidefine altar ni nini? An altar is a place where animal sacrifice are offered. Tuna offer animal sacrifice hapa? Hapana. Si ndio? So nataka ieleweke.
Kina Noah, kina Abraham walikuwa wanapeleka mnyama wao kwa the altar, kwa sababu altar ni mahali wanyama wanapelekwa kama kafara, si ndio? Lakini walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu Yesu hakuwa amekuja. So sacrifice yao, the sacrifice yenye Abraham alikuwa anaenda anatoa Isaac, it was pointing to Christ. Tumeelewa? Madhabahu ni mahali mnyama anaenda kutolewa kama kafara. Hapo kimeeleweka. Na hapo kwa nini mmesink? Eh? So si nimekuambia ni mahali wanyama wanapelekwa ku offer as a sacrifice. Ni penye Abrahamu alipeleka Isaka mwana wake wa kipekee. Lakini mnyama wetu ni nani? Ndo maana nilikuambia John say, behold the Lamb of God who takes away sins. Vile aliona Yesu akipita, aliona the Lamb of God. Mnyama wetu sasa akienda atolewe kama sacrifice ndio usiulizwe. Hiyo ndo altar. Sawa? So mambo ya altar ikaisha. Yesu akakuja akaimaliza kwa sababu alijirepresent as our animal. Hapo tumeelewana? Umeelewa definition vizuri? Na nikakupeleka kwa types and shadows. Mtu akikwambia you have to break your altars like Gideon, mwambie I'm not Gideon. I'm not Gideon. Your faith na ya Gideon ni different. Faith ya Gideon was pointing to Christ. Lakini your faith is based on the finished work of Christ. Si ni malaika alitokea Gideon akamwambia enda uvunje madhabahu za kwenyu. Alikuwa anavunja madhabahu kwa sababu Yesu hakukuwa amefika, lakini Yesu hawezi kuwa amefika na tuvunje tena madhabahu. It is impossible. Eh? Which altars? Ati kwenyu mkifika 45 sukari inapanda. You are a new creation. Haitapanda katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Eh? By the stripes of Jesus.
You are healed.
Zoom hiyo sukari with the cloven tongues.
Amen.
Si nimekuambia? Iambie it is written, by the stripes of Jesus we were healed.
We are healed.
We will not be healed. We were healed. Healing became, yani healing ilikuja before.
Amen.
Ukizaliwa ulipata hiyo healing.
Yani ilishafanyika.
So ukitembea unatembeanga ni kama mtu amepona. Sickness ikikuja huwa ina reveal hiyo healing. Tumeelewana?
Amen.
Haya. So Jesus ndio alipelekwa kwa altar. Because nimekuambia John saw Jesus as the Lamb of God, mwana-kondoo wa Mungu, akapelekwa the hour of, vile the hour of darkness ilikam, alipelekwa pale kwa the cross ndio amalize kazi. Wewe usifanye kazi, kazi ilishamalizwa hapo. Lakini next time nitai dig deep. Naiguzia tu ndio at least ukienda nyumbani uende na kitu. Leo umejua madhabahu ni mahali wanyama wanatolewa, na mnyama wetu ama kondoo wetu alikuwa Yesu. Kwa sababu sasa ukiwa kwa Yesu you don't break altars. Gideon was breaking altars because Christ hakukuwa amefika. Lakini sahi Christ amefika. You can't be breaking altars. Another gospel which is not Aya.
Another.
Aya. Tusome Galatians nikienda kumalizia 1:6. Tuone penye hiyo another gospel pia inatokea.
Galatians 1:6 to 8. Somee brother Nyayo.
Yes. Galatians
Galatians 1:6 to 8.
1:6. Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuingeukia injili ya Kristo. Kuingeuza injili ya Kristo.
Up. 8.
Tunasoma 8. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tulihubiriyo, na alaaniwe.
Umeona? Another which is, acha nisome kwa Kizungu. I marvel. The word I marvel inamaanisha to be amazed. Wagalatia iliandikwa na Paul. Anashangaa, I marvel that you are soon removed from him that called you into the grace of Christ unto another gospel. Yani umereceive the true gospel na mtu mwingine anataka kukutoa to the true akuweke kwa false. Hapana, hiyo tumekataa.
Amen.
Aya, which is not another. Verse 7. But there are some that trouble you and will pervert the gospel of Christ. But through we or an angel from heaven preach any other gospel unto you than that which we have preached unto you, let him be accursed. Mtu yoyote akikuhubiria na anarender the works of Christ useless, let him, wacha ala akuambie. Mtu anakuja na kuambia, ndugu, hata kama Yesu alikamilisha kazi yake, Mungu anasema unafaa kujifanyia kazi. Si wanasemanga hivyo? Unafaa kutoa a sacrifice, na hiyo sacrifice inafaa kukumove. What cannot move you cannot move God. If you don't pay your tithe, you will be tight. Your situation will be tight. Tunaelewana? So anakuambia hiyo sadaka, another gospel which is not another, huwa ina unsettle your mind. You are not settled. Unashindwa, huyu mtu ananipreach ya gospel haina liberty, na kwa church niliambiwa I'm free, na nikireceive Jesus Christ nitakuwa na rest, mbona sipumziki? Sio ni burden? That is another gospel. Na mtu yoyote akikupreachia any other message other than apatiane a revelation of finished work of Christ, let him be accursed. Mtu yoyote akikuambia hata kama Yesu alikukufia msalabani, ndugu, unafaa kujisaidia. Kama tungeweza kujisaidia, Yesu angekuja.
Umeona? So when you have the mind of Christ, Isaiah alisema, who has the mind of God? But we have the mind of Christ. So when you have the revelation of Christ, you no longer give out of fear. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Kwa vile nimeshahesabiwa hata kabla sijatoa. So nikitoa, natoa na roho ya shukrani. Yeah? Natoa nikiwa free. Sitoi kwa sababu nimetoa nikiambiwa nitakufa, nimetoa nikiambiwa nimelaaniwa. Natoa kwa sababu nimebarikiwa. I give out of love. I express the love of my Father to my givings. I express the love of my Father through fasting. Pastor alituambia fasting ya New Testament na Old Testament ni different. Kina Daudi walikuwa na fast ndio God our sanctified. But we are the sanctified of the Lord. The blood of Jesus sanctified us. So when you fast, unajidedicate kwa Mungu. Unataka a clear concentration when you communicate to your Father. Au fast ndio Mungu akusanctify. You are already sanctified. Amen. Tuko pamoja? So another gospel itakupatia fear. Sema, I will not go home with fear.
I will not go home with fear.
Sema like a Christian. Sema ni kama umereceive that revelation.
I will not go home with fear.
Yeah. Yani naenda nikiwa na fear. Nikiomba nasimama kwa Mungu niko guilty. Huh? Maombi itapenya kweli? Hmm? Wapentekoste tunasemanga kumekauka. Kumekauka leo. Lakini huwezi kuwa kwa Kristo na ukuwa umekauka, kwa sababu yeye ndio huwa anatunyunyuzia maji. Ni mnyunyuzi yetu. Huwa anatunyunyuzia. Hauwezi kauka. We ni mti mwenye umepandwa kando ya mto, haukauki tena, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
So labda uko na notebook yako, tunaweza andika hizi kidogo. Tunaandika the difference between true gospel and another gospel. Nianze. Aya, number one, true gospel is based on the finished work of the cross. Aya, another gospel. Sawa. Acha nikunywe maji. The finished work of Christ. True gospel, finished work of the cross. Kazi imekamilika. Aya, another gospel, hiyo pande ingine. Another gospel, hiyo pande ingine, renders the works of cross useless. A false prophet haezi acknowledge the finished work of Christ. Praise the name of the living God. Tuko pamoja? Aya, number 2, kwa true gospel kuna the gift of God. Kuna gift of God kwa true gospel. True gospel. Another gospel which is not another ni man's effort, of which ni reward.
Haya. Number 3, true gospel. True gospel inakupatia eternal gift. Kama uponyaji imetoka kwa Mungu, unapona kabisa. Si unapona na inarudi. Praise the name of the living God.
Amen.
Haya, hiyo ingine ni temporal. E.g., watakupatia temporal things like anointing. But let me shake you ukiandika. Anointing is not a service. Anointing is not a service. Unasikia mtu akisema tuko na ibada ya anointing. Anointing is a person. John chapter 2 verse 27 inasema the anointing you have received dwells in you. So we ni mpakwa mafuta milele. Si ati unapakwa, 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 unapakwa. You are eternally anointed. Praise the name of the living God. Tumeelewana hapo? If you believe, kama you are saved, you believe on Jesus Christ, his finished work, you are eternally anointed. Anointing dwells in you. Praise the name of the living God. The anointing you have received, not the anointing that you have been given. You have received. Iko ndani yako as the seal of the Holy Ghost, the seal of the promise, waiting until the day of redemption. Tumeelewana? Haya, number 4, true gospel inakupatia rest. Inakupatia rest. Another gospel, it unsettles your mind. Yaani uko kwa Mungu but you are not settled. Unasikia hivi, hivi, hivi. Tunaelewana? Aya ya mwisho tukimalizia, kwa true gospel kuna liberty. True gospel iko na liberty. Another gospel which is not another, haina freedom. You will be given with fear. Utakuwa uko kwa ministry, uko kwa kingdom of God, but kila time uko na fear. David said that the Lord is my light and my salvation. You are not looking for salvation. Salvation, it is not by work, it is by grace. Praise the name of the living God. Ni kwa neema ya mkombo. Si tunaimbanga tunasema ni kwa neema ya mkombozi. Huwa tunasemanga ni kwa kazi. Ni kwa neema. Rise up on your feet tukimalizia.